Asasi zisizokuwa za kiserikali zimetakiwa kuacha kupeleka miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na mataifa mbalimbali katika eneo moja ili kusaidia sehemu kubwa ya jamii kunufaika sanjari na kuwasilisha taarifa za miradi serikalini kwa wakati. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Njombe Juduca Omary wakati akizungumza na viongozi wa taasisi hizo mjini Njombe, ambapo ameagiza taasisi hizo kufuata miongozo ya kisheria. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Njombe Juduca Omary wakati akizungumza na viongozi wa taasisi hizo mjini Njombe, ambapo ameagiza taasisi hizo kufuata miongozo ya kisheria.
Kuhakikisha kwamba ukweli wale walengwa ambao wanategemewa kupata zile faida wanaenda kupata hiyo. Sisi kama mkoa tunapenda sana kupata hizo taarifa, kwani zitatusaidia pia kwenye uratibu wetu. Tunaweza kwenda kuratibu kuhakikisha kwamba kusiwe na migongano, ili mashirika yenu yajue kuwa kulipa kodi ni swala lisiloepukika kabisa, lakini pia ni swala la muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu.
Nianze na suala la lugha kutokana na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na serikali. Ni kweli imekuwa ikiandikwa kwa lugha ambayo ya kigeni ya Kiingereza, na wengi wadau wa asasi wengi wao pengine hawana uelewa mkubwa sana hasa kwenye utoaji wa taarifa na lugha iliyotumika na mambo mengine. Hili tulishashauri na leo ilikuwa ni msisitizo tu, nafikiri wadau wenyewe wametoa msisitizo. Tulishashauri na serikali imeshaahidi kufanya tafsiri ya lugha ya Kiswahili ili wadau waweze kuelewa zaidi na waweze kujaza taarifa vizuri kadiri ya taarifa inavyojieleza yenyewe. Kwa nafikiri tutalifanyia kazi. Nikiwa kama mwakilishi wa mkoa wa Njombe nitahakikisha kwamba tunalisisitiza hilo ili tafsiri ya ile miongozo itoke mapema ili tuende wadau waweze kwenda sambamba na mahitaji ya serikali. Elewi taratibu za utoaji wa taarifa, watoe taarifa kwa nani na wakati gani. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo mojawapo kubwa, hasa taarifa zinazohusu miradi yao, utekelezaji wa afua katika maeneo yao. Na tatizo jingine tumelikuta katika taarifa, kwa sababu hawatoi, unakuta asasi zaidi ya mbili au tatu zinafanya kazi ya aina moja eneo moja au halmashauri moja. Kumbe kama mlisikia pia na rasi wote wameeleza vizuri sana, hizi asasi zitakuwa zitawanyike zikafanye kazi katika hata maeneo mengine. Sio vizuri asasi moja ikafanya kazi eneo moja. Kwa hiyo hilo ni tatizo mojawapo. Lakini kumbe wangekuwa wanatoa zile taarifa tu, wangeweza kushauriwa kwamba waende wapi ambako serikali haijaingia au kuna tatizo kubwa zaidi. Lakini jambo la pili, tumejifunza kwamba asasi nyingi hawana uelewa wa kodi. Hawajui ni kodi zipi wanatakiwa kuzilipa, au kabisa hawajui kwamba wanatakiwa kulipa kodi au hawataki kulipa kodi. Kwa hiyo leo mtaalamu wetu wa TRA ameweza kutoa elimu ya ulipaji wa kodi na ameainisha ni maeneo gani au ni sifa ipi ambayo asasi inatakiwa kulipa kodi itakapokuwa imefikia. Kwa mfano ni mapato gani atakiwa alipe, mapato gani hayatozwi kodi, au ni anapokuwa na ameajiri, kwa sababu hizi asasi zinaajiri pia watu mbalimbali. Ni watu wangapi akishakuwa ameajiri watakiwa walipie kodi, hasa zile tunaita withholding tax. Na
Afisa programu mwandamizi kutoka taasisi inayotoa ufadhili kwa mashirika mbalimbali ya Foundation for Civil Society, Nicolaus Mhozia, anasema pamoja na mambo mengine wameweka msisitizo kwa mashirika hayo kulipa kodi serikalini.
Lengo la kuja hapa ni kutoa mafunzo ya kujengea uwezo mashirika yasiyokuwa kiserikali ambayo yako mkoani Njombe ili kujua sheria, miongozo na kanuni ambazo kimsingi zinatusimamia sisi kama mashirika yasiyokuwa kiserikali ili tuendeshe shughuli zetu za mashirika yasiyokuwa kiserikali katika kuhudumia jamii, lakini pia kwa kuzingatia sheria hizo kuu. Moja ni masuala ya kodi, sheria zinazohusu kodi hasa kwa asasi za kiraia. Kwa kuwa hizi ni taasisi na zinaendeshwa kama taasisi, kuna baadhi ya kodi ambazo sisi kama mashirika sio kwa serikali tunastahili kulipa. Hivyo tumekuja kueleweshana, kukumbushana ili tuweze kulipa. Katika kulipa kodi, moja, tunatimiza wajibu wetu.
Lakini mbili, tunachangia pato la nchi kwa ajili ya maendeleo yetu. Sasa ili kuhakikisha kwamba kile tunachokifundisha ni kile ambacho kimsingi watakielewa kwa uzuri zaidi na kwa undani zaidi, watoa mada wa masuala ya kodi, tumewakaribisha wenzetu kutoka mamlaka husika ya TRA mkoa wa Njombe, ndio wametoa mada ya masuala ya kodi. Kimsingi washiriki wamefurahia sana na nimeona wameuliza maswali mengi sana ya uelewa ili mwisho wa siku waweze kutimiza matakwa hayo.
Na hawa ni baadhi ya wakurugenzi kutoka asasi zisizokuwa za kiserikali mkoani hapa walioshiriki katika mkutano huu wa siku moja.
Sisi kama sehemu ya jamii, namna tunavyopaswa kuwajibika katika swala zima la ulipaji kodi katika nchi yetu, kwa sababu nchi inaendeshwa vizuri kwa makusanyo ya kodi kutoka katika mfumo mbalimbali.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yamekumbushwa jinsi ya kucomply au kuenendana na matakwa ya kisheria.